Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isha Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi niko vyema, sijui na wewe unaendeleaje?
Huku tulipo sisi ni kwangu pakavu pia tia mchuzi, wameamua kumalizana huku.
Sawa sawa, tuliona juzi juzi hapa mtaalamu Vladimir Putin alimpa rafiki yake kipenzi Kim Jong Un gari ambalo gari hili ni gari la kifahari sana, lakini wewe umeniambia kuwa hili ni gari pia gari la kijeshi pia ambalo tumeona juzi hapa Kim Jong Un ndio amelijaribu kwa mara ya kwanza, lakini pia amelisifia sana sana na akasema anataka na magari mengine. Unaweza ukatuelezea kidogo sifa ya hili gari zikoje zikoje?
Ni gari la kifahari kama ulivyozungumza Mwakilembe, gari ambalo ni gari ambalo wanatumia watu ambao ni high class.
Mm. Okay.
Watu wa juu, ni VVIP, very important people in the society.
Mhm.
Watu wakubwa ndio wanaotumia ile gari, sababu sio magari yetu haya ya huku chini huku chini, hapana. Ni magari yale ambayo ni ukilicheki kama vile unavyoona The Beast ya Marekani.
Mhm. Yeah.
The Beast anayotumia rais wa Marekani ni gari la kifahari.
Mhm.
Ile inaitwa the Cadillac kama unalipata vizuri.
Mhm. Yeah.
Umeona? Ni gari la kifahari. Unaweza ukatembea nalo mahali fulani. La kifahari kabisa, liko vizuri. Umeona? Lakini very sensitive, very secured, very protected lile gari.
Mhm.
Very connected na mambo mengine ya kiintelijensia.
Mhm.
Umeona? Linakaribia huduma zote. Unavyokaa pale, unavyokaa kwenye ile gari, wanaingia, maana wewe unakuwa wewe umeunganishwa moja kwa moja na lile gari.
Mhm.
Hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kuendesha lile gari isipokuwa mtu aliyekuwa assigned kuliendesha lile gari, na mtu anayekuwa assigned kuendesha lile gari ni rais wa Marekani peke yake, United States of America. Unaona watu wengi wanasema rais wa Marekani.
Mhm.
Kwa hiyo unaona the Beast, ni gari moja hivi la gharama, kwanza ni moja.
Eh.
Kama kwanza ni moja, kama ndege ya rais wa Marekani
Ehe.
ni moja, yani sio mawili, ni moja. Hilo gari duniani kote ni moja. Sawa? Hata ndege ya Marekani ni moja duniani kote.
Ile Air Force One.
Sawa? Anayoendesha rais wa Marekani.
Mhm.
Hamna ndege nyingine. Hamna gari nyingine.
Ambayo ni Air Force One kwa Marekani.
Ndio maana inaitwa Air Force One. Air Force One.
Okay.
Hamna Air Force Two.
Ehe.
Ni Air Force One. Sawa? Na ile gari the Beast ni the Beast One. Hamna the Beast Two, hamna the Beast Second.
Okay.
Sawa? Ni gari ambayo ni special kwa ajili ya rais wa Marekani. Na hivi ninavyozungumza Mwakilembe, inatengenezwa Air Force One nyingine.
Mhm.
Sawa? Mpya ambayo itatumika kuanzia 2030 kwenda mbele hivi. Nyingine, maana kumbuka Trump ndo aliyeanzisha mpango wa kutengeneza Air Force One nyingine ya kisasa zaidi kuliko hii ya sasa hivi.
Okay. Mhm.
Hakuna Air Force One nyingine isipokuwa ya Marekani.
Okay.
Hamna the Beast nyingine duniani isipokuwa ya Marekani. Sasa katika magari haya ambayo viongozi wanapeana, hawapeani magari ya kawaida.
Okay.
Ile sio zawadi kwa mtu kwenye harusi umempa, hapana.
Mhm.
Umeona? Yale ni magari ambayo ni very secure, very, yani yana huduma zote ambazo zinahitajika rais akiwa pale ndani ya ile gari. Na anayekuwa na linavyoenda Korea Kaskazini ile gari wanakwenda na watu na wataalamu wanakwenda wanne watano.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Wao ulifanyia manuva zaidi kuwafundisha Wakorea namna gani gari sifa zake ni 1 2 3.
Eh. Ehe.
Litumike muda gani?
Mhm.
Wakati gani? Yale magari Mwakilembe hautumii ovyo kama unavyoenda Kariakoo na Nyamala au Manzese.
Mm.
Hapana.
Eh.
Kuna muda special kuyatumia, sio ovyo ovyo tu.
Mhm.
Na magari yale ambayo viongozi wanapeana yale magari mara nyingi huwa yale magari wa viongozi hawayatumii.
Eh.
Kama unanielewa?
Nakuelewa.
Huwa hawayatumii yale magari.
Ehe.
Huwa yale magari wanapeana kama vile ni kudumisha, yani kuna mara nyingi wanakuwa wamepaki tu.
Okay.
Ndio katika matukio maalum mara moja moja sana kwa mwaka anaweza kutumia, au asitumie kabisa.
Eh.
Huwa anapaki tu sehemu fulani.
Mhm.
Nadra sana hatumike ovyo ovyo yale magari.
Mhm.
So gari unaweza ukaendesha tu ovyo, hapana, ni muda fulani, muda fulani au kwa mwaka mara moja.
Eh.
Lakini Kim Jong Un, mtu mwenye mamlaka Korea Kaskazini,
Aha. Uh.
Mzee wa kutemesha huyu amesema kwamba anahitaji magari mengine aina ya yale.
Aha. Mhm.
Lengo lake ni nini? Lengo lake ni nini?
Aha.
Lengo lake ili Korea Kaskazini waweze kuwa na uwezo wa kudesign na kuunda magari kama yale.
Okay.
Sio, umeelewa Mwakilembe?
Aha.
Kwa sababu Korea Kaskazini ni nchi ambayo ina kuna vitu vingi haina.
Eh.
Yule ni kama mtoto kwa Urusi.
Aha.
Anaomba teknolojia ya makombora ya masafa marefu walipewa na Urusi miaka ya 70.
Mhm.
Teknolojia yote ambayo unaona Mwakilembe anaitumia kwa kupeleka masatellite angani kufanyaje, walipewa na Urusi. Na juzi wamejafanya majaribio masatellite angani.
Eh.
Nadhani walifanikiwa. Ya kwanza ilifeli, ya pili ikafeli, nadhani walifanikiwa kupeleka moja angani.
Mhm.
Sina uhakika kama ilishafanikiwa, lakini washaanza michakato hiyo satellite za kijeshi kwenda angani Mwakilembe.
Mm.
Kumbuka Korea Kaskazini, taifa ambalo linajua kabisa na adui mkubwa ni nani?
Mhm.
Ni Korea Kusini.
Yeah.
Korea Kusini ipo kambi kubwa ya kijeshi duniani ya Marekani, ipo Korea Kusini. Ina wanajeshi 30,000.
Eh.
Hakuna kambi kubwa duniani, hamna kambi kubwa duniani ina wanajeshi wengi ya Marekani kama ya Korea Kaskazini.
Du.
Korea Kusini kubwa mno. Kwa hiyo Korea Kusini muda wowote wajiandaa na vita dhidi ya Korea Kaskazini.
Mm.
Korea Kaskazini yeye ndo kabisa, yani yeye ndo, yani hata ukisema mata sasa hivi tap tayari vita vina, yani yeye yuko tayari muda wote ule. Ni mataifa ambayo kwa asilimia kubwa wamewekeza zaidi kwenye upande wa nini, wa jeshi.
Ehe.
Swala la kulisha wananchi wao washapita huko.
Mm. Mhm.
Huko washatoka. Afrika ndo bado tupo katika shida ya kulisha wananchi wetu.
Eh.
Tunashindwa kulisha wananchi wetu. Afrika bado. Mwisho wa siku tunapokea misaada yenye virutubisho. Mwalimu, neno la Mungu.
Naam.
Sasa ameomba mengine kama yale ili waweze na wenyewe pia kutengeneza magari ya aina ile.
Mhm.
Sababu wakati mwingine gari unayopewa na mtu na mkuu wa nchi kama Urusi, ukilipenda hilo gari basi unaomba mengine mawili matatu ya aina ile ili uweze kudesign magari ya aina ile.
Mhm. Yeah.
Asilimia kubwa ya teknolojia ya Korea Kaskazini walitoa Urusi na China, ndipo walikotoa teknolojia yao miaka hiyo, na hawachukui chukui tu ovyo ovyo, hawaparamii paramii ovyo ovyo.
Okay. Ehe. Miaka hiyo. Mhm.
Sio kila teknolojia wanachukua, wanachukua kile ambacho wanakihitaji wao.
Mhm.
Maana pia kumbuka na magari yao.
Eh, ndio.
Kumbuka Korea Kaskazini wana silaha ambazo Urusi hana,
Eh, eh.
wana mizinga ambayo Urusi hana, wana vifaa ambavyo Urusi hana, wana vitu vingi ambavyo Urusi hana.
Mhm.
Na ndio maana mtu pekee anayemsaidia Urusi, nakumbuka Mwakilembe, unajua Mwakilembe, Kim Jong Un anavyopeleka silaha nani Urusi, anapeleka kwa kutumia nini?
Ni nini?
Sio ndege, ni treni.
Treni. Okay. Mm.
Sasa wewe treni kama juzi una treni ilienda kule, treni ina mabehewa karibia kama 30 40 huko, imesheheni silaha. Wewe unamweza Urusi wapi?
Zinaenda Urusi huko.
Treni zilienda Urusi, mabehewa 30 imesheheni silaha nzima. Urusi unamwezaje sasa?
Ehe.
Treni zimejaa, nasema hivi mabehewa 30 yamejaa silaha na yanayoingia Urusi.
Mm. Mm.
Unamwezea wapi? Na hizo ndizo ambazo zinatumika wapi?
Mhm.
Ukraine.
Ehe.
Sasa useme eti aje anakuja kuishiwa Urusi, aje kuishiwa silaha, anaishiwa lini?
Hapo sasa.
Changamoto zipo, lakini sasa wapinzani wa Vladimir Putin wamesema, walikuwa wanawaambia Warusi, mkituchagua
Eh.
sisi hapa tunakwenda kuanzisha vita kamili.
Ehe. Ko wao wana misimamo zaidi tena kuliko Putin.
Oho, waenda wafai sasa wapinzani wake sasa. Sasa jiulize, wapinzani wake ambao walikuwa wanagombana kinyang'anyiro wana misimamo mikali kuliko Vladimir Putin.
Eh. Aise.
Wewe unafanya masiala ni.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, ziara ya Kim Jong Un Korea Kaskazini kwenda Urusi ya mwisho ambaye alihudhuria mwenyewe, na mwaka huu nadhani
Mhm.
Vladimir Putin ameenda anaenda na yenyewe pia kule. Amepewa mwaliko.
Ataenda. Yes.
Anaenda kule kumsalimia ndugu yake na kutembelea viwanda vya silaha. Wale watu wanaona mambo wewe jiulize, Kim alivyoingia Urusi moja kwa moja kwenye viwanda vya silaha. Nafikia watu wale wanafikia watu wana akili sasa, hao zimenyoka akili zao kweli hao.
Hawana kulemba hao.
Moja kwa moja na moja kwenye kiwanda. Na kabla ya Kim Jong Un hajaenda Urusi, Shoigu alienda Korea Kaskazini.
Mhm. Nakumbuka.
Karibia wiki, siku tatu, siku nne yuko kule.
Akapelekwa kwenye maghala ya silaha huko.
Moja kwa moja kwenye silaha. Sasa unafikia watu namna gani?
Ehe.
Hajaenda mashambani, hajaenda kwenye viwanda si vya kokoto, si vya viwanda vya mbolea. Ameenda moja kwa moja kwenye silaha. Wanaangalia sababu tupo vitani, tuangalie silaha ambayo ya kuweza kummaliza adui yetu.
Eh, eh.
Hamna combination duniani kama hiyo. Tangu vita vya pili vya dunia hatujawahi kuona combination kama ile.
Mhm.
Hatujawahi kuona combination ya Urusi, Irani, Korea Kaskazini, hao watu watatu.
Mhm. Eh.
Iko watu wamechafukwa sana wale. Irani anamwangalia, yani Irani anamwangalia Muisraeli, anamwangalia, asema ngoja kwanza, ngoja kwanza, anamwangalia, ngoja kwanza. Ngoja ni kwanza, anamwangalia, ngoja ni kwanza. Sasa wewe jiulize, Irani alipiga ngoma moja imetoka Irani imeenda kupiga Syria
Mhm. Eh.
kilomita 1132.
Mhm.
Alafu imelenga target.
Ndio.
Alafu amekaa kimya. Akapiga nyingine kutoka Irani ikatua Iraki kilomita karibia 900.
Mm.
Imelenga target. Akapiga nyingine kutoka Irani mpaka Pakistani.
Mm.
Kuzimu Pakistani imelenga target.
Mm.
Wanamwambia wewe Myahudi, ngoja, ngoja Myahudi, ngoja. Wakamkabidhi Hezbollah, wewe Myahudi, wewe Hezbollah wapo, Hamas wapo, Wahuthi wapo.
Mm.
Irani wanaendelea shughuli zao kama kawaida. Kwa nini wahangaike?
Ehe.
Kwa nini wahangaike? Kwa nini wahangaike? Wametulia kimya kama kawaida.
Wazaa kuku wa kwako manati ya nini?
Kwa nini wahangaike sasa? Wametulia kabisa kimya.
Ehe.
Kimya. Watu wako mbali.
Mm.
Watu wako mbali. Kwa hiyo Mwakilembe, Kim Jong Un
Ehe.
ameomba sasa hivi atengenezewe ndege sasa.
Ndege tena.
Za kivita.
Aise.
Kim anaga ndege za kivita.
Mhm.
Ndege za kivita Kim anaga. Anale mamigi yale mamigi migi underscore 24 yale ya zamani mamigi, na yale mamigi anapotumia Korea Kaskazini ni mamigi ya Urusi yale ya zamani. Yeye hana ndege Korea Kaskazini.
Mm.
Ndege unazo chache sana. Na wale hawaombi, wale wanaomba watengenezee ndege. Ukiomba ndege mbili tu, ya kwanza na ya tano, baada ya hapo nakwambia tunashukuru, tunashukuru sana.
Washa kamata hiyo.
Habari imeisha. Habari imeisha. Wanaanza kuunda ndege zao wao. Kuna mpango sasa hivi wa Korea Kaskazini uliopo ni ndege na drones.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndege na drones Makele. Mwalimu, neno la Mungu.
Naam.
Mimi nikushukuru bwana.
Haya, nashukuru bwana.
Asante sana.
Haya.
Haya.